Sana mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, leo tuko katika maeneo ya Nungwi. Lengo kuu la kuwepo hapa ni kuja kushuhudia shughuli mbalimbali zinazoendelea katika maeneo haya ya Nungwi. Nikwambie tu kwamba leo tuko na Suza Environmental Club, wana yapi ya kusema na ni kipi ambacho kitaendelea kwa siku ya leo. Nikusihi tu ungane nami mwanzo hadi mwisho.
Kwa jina naitwa Masudi Ahmad Abbas, ni mwenyekiti wa Environmental Club nikiwakilisha SUZA kitaifa. Tumekuja hapa katika eneo ni kaskazini, bila shaka ni Nungwi. Tumefanya ziara ambayo ni muhimu kwa wanachama wetu wa klabu. Lengo ni kujifunza kuhusiana na mazingira. Bila shaka hapa tutajifunza mambo mengi tu kuhusiana na viumbe, kuhusiana na masuala ya utunzaji wa mazingira kwa ujumla.
Kwenye utunzaji wa mazingira, kwanza kwenye hili bwawa yenyewe halitakiwi muda wote ambao liwe lina majani majani. Kwa hiyo kwenye mazingira lazima kila inapofika asubuhi au inapofika jioni, lazima apite mtu wa usafi apunguze yale majani, kwa sababu huwezi kuyatoa yote, kwa sababu kila unapotoa ndio yanazidi kuongezeka. Lakini lazima uwe unatoa kidogo ili wale samaki wapate kuishi kwenye sehemu salama. Kwenye ushauri wangu mimi ambao watu wamekaa kwenye mitaani hawana ajira ambazo pengine wanafanyia au hawana vipato, wajitahidi kwa karibu na watu ambao wanauelewa wa mazingira au wana uelewa ya jinsi ya kutengeneza kitu au kutunza kitu, wawe karibu nao ili wajifunze kitu, wafanye vitu.
Na mtazamaji, kama unavyojionea tayari klabu hii ya mazingira imetembelea katika maeneo ambayo yanafugwa samaki aina ya kasa na baadhi ya maelezo tayari wanapokea. Nikusihi tu usiondoke, baki nami ili kupata mengi mengi yanayoendelea katika siku hii.
Lengo kuu hasa la ziara hii ni kuja kuangalia mazingira sehemu hii, kwa sababu watu wengi wana concept kusema kwamba mazingira ni usafishaji, lakini katika kampasi yetu kwa maana Nkrumah sisi tunafanya ziara tofauti na sehemu tofauti, lengo kuu kuweza kuangalia mazingira ya sehemu hapa Zanzibar kama ni utalii mdogo, lakini pia tumekuja jifunza kama kuna makobe, kuna kima, kuna swala. Tumeweza kujifunza na wanachama wameweza kufaidika sana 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 katika sehemu hii ya Nungwi.
Tukiongelea klabu ya mazingira katika chuo chetu ina faida nyingi sana, kwa sababu kama hivyo tunapata kuondoka kutembelea maeneo mengine, tunapata kutembea, lakini ni mojawapo ya kuangalia vipi mazingira yanatunzwa. Pia tunapata kujua vipi, njia gani tutumie ili kutunza mazingira yetu. Kama huku tulipokuja leo huku Nungwi, tumetembelea maeneo ya fukwe, tumeona kwamba mazingira ya fukwe katika eneo la Nungwi mpaka sasa imepiga hatua katika kutunza mazingira.
Miongoni mwa wanyama ambao wanapatikana katika maeneo hii ni pamoja na kasa ama kwa jina la kizungu wanaita turtles. Lakini pia tumeona kwamba kuna aina tofauti tofauti za kasa. Tumepata kuelimika kupitia sehemu zile ambazo tumeenda tukakutana na hao aina ya wanyama au aina ya samaki, tunaweza kusema kwa jina hilo kwamba wanaishi katika mazingira ya baharini na nchi kavu.
Tumejifunza namna gani jamii ya wadudu kakina kasa, kobe na ndege wengine wanapopatikana katika eneo hili. Kwa kweli tunafurahi na tumejifunza vizuri. Ushauri wangu kwa ujumla mimi kama mwenyekiti, kwanza ningelipenda katika ziara kama hizi ziweze kutambulika, kwa sababu sisi ni wanafunzi na wanafunzi ambao wako katika chuo kikuu cha SUZA. Kwa ziara kama hizi lazima ziwepo na waandishi wa habari. Waandishi wa habari lengo kuu kutuma haya matukio ama kutawanya information kwamba mazingira yapo muda wote na mazingira siku zote yanahitaji kutunzwa.
Kwa hiyo wanavyuo ni jukumu lao, jamii kwa ujumla ni jukumu lao, mtu mmoja mmoja ni jukumu lao, na kama alivyosema rais wetu kwamba huu ni uchumi wa buluu. Kwa hiyo tunaanza na mambo mbalimbali na jumla ya hayo mazingira yamo. Kwa hiyo mazingira ni yetu, tuyapende, tuyatunze na tuyadumishe.
Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, natumai umepata kujionea mengi na ambayo yameendelea katika maeneo haya ya Mnarani Nungwi, na pia umepata kuwasikia wanafunzi kutoka chuo cha SUZA campus ya Nkrumah. Wametueleza mengi kupitia klabu yao ya mazingira. Nikusihi tu tembelea katika chaneli yetu ya Sajuki TV ili kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na mazingira. Ulikuwa nami Muzdalifat Ahmed. Shukrani zangu za dhati ziende kwa mpiga picha yangu Bi Mkubwa Haji Hassan. Hadi muda mwingine tunawaaga kwa herini.